Leo ni siku ambayo tulipanga kuaga makamishina wa jeshi la polisi. Makamishina watatu, Kamishina Chagonja kama mnavyofahamu alikuwa ni mkuu wa operation na mafunzo. Kamishina Hamdani alikuwa ni kamishina wa Zanzibar, na Kamishina Kaseke alikuwa ni kamishina madawa ya kudhibiti madawa ya kulevya. Kwa hiyo siku zao za kustaafu zimefika na ni taratibu na mila yetu ya jeshi la polisi kuaga wenzetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni siku ambayo tumewaaga rasmi, wanatoka wanaacha kazi za polisi. Lakini jambo ambalo naweza kusema sisi kama jeshi la polisi kwetu ni huzuni kubwa. Tulishawazoea, walikuwa wanatija sana ndani ya jeshi la polisi. Ukichukua mzee Chagonja amekuwa ni mtu wa operation muda mrefu, mzee Hamdani muda mrefu, kiongozi wa Zanzibar, kamishna wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa sababu ni utumishi wa umma umefika, basi hawana budi waondoke. Lakini kubwa kwao ninawapa pongezi sana kwa sababu kustaafu kwa namna hii ni kwa heshima. Ni wachache ambao wanapata nafasi kama hii kustaafu kwa heshima, kustaafu unafanyiwa gwaride, unasukumwa na gari na askari wanakuaga vizuri, ni heshima kubwa. Niwapongeze kwa hilo. Lakini kubwa zaidi bado tutawahitaji sana kwa sababu bado wana police officers, wana mafunzo. Kwa hiyo watu wakilishe vizuri kule kwenye jamii. Tuna issue kubwa ya polisi jamii, kushirikisha jamii katika kupambana na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo watusaidie katika hilo. Lakini lingine ni kuonyesha mwenendo mwema. Manake wanapokwenda kule uraiani bado wananchi watajua hawa ni askari, kwa hiyo wataona wanafanya kitu gani. Kwa hiyo watuwakilishe vizuri. Watuwakilishe vizuri kuhakikisha kwamba wananchi waone hawa walikuwa ni askari wastaafu lakini bado wanafuata maadili ya kazi. Na lingine ni kushirikiana na wananchi, vizuri. Maanake sasa wamerudi uraiani, ile mawazo tena kufikiria upolisi na zile amri amri zetu tunajua nazo zinatupaga shida. Naamini sasa warudi waishi na raia wema vizuri, kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Kubwa ni tuko vizuri sana kwa sababu bahati nzuri tuna utaratibu, tunaelewa kila mwaka wanastaafu wangapi na tunapandisha vyeo kutokana na mapungufu hayo yanayojitokeza. Kwa hiyo tuko vizuri sana na jeshi letu sasa mkiangalia liko vizuri, na mnaona kila wakati wanakwenda mafunzo Moshi Police Academy, kwa maana kule CCP, yale mafunzo ya wanaita refresher course yamerudi sana kwa nguvu sana. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tunaongeza weredi kwa askari wetu. Na mbaya zaidi niwaambie wale ndugu zangu ambao wanafikiri silaha inalipa, silaha hailipi, wabaki wawe raia wema, manake mwisho wa siku ukitumia silaha matatizo yako nayo yatakupata kwa silaha hiyo hiyo. Kwa hiyo warudi wao wananchi wema, raia wema, tuijenge nchi yetu.